Serengeti inayofanya safari zake kutoka jijini Mwanza na Bukoba alfajiri ya leo ilishindwa kutia nanga katika bandari ya Bukoba kutokana na upepo mkali uliosababisha kuchafuka kwa hali ya hewa katika ziwa Victoria upande wa bandari ya Bukoba. Hata hivyo, kaimu meneja wa bandari ya Bukoba Ramadhan Ngogo amesema meli hiyo imefanikiwa kutia nanga majira ya saa 5 asubuhi baada ya hali ya hewa kutulia, huku abiria wote 180 waliokuwepo pamoja na mizigo yao wameripotiwa kuwasili salama. Taarifa zaidi na Charles Mwebea kutoka Bukoba.
Kwa mbali inaonekana meli ya MV Serengeti ambayo mapema alfajiri ya leo ilitarajiwa kutia nanga katika bandari ya Bukoba, lakini kutokana na kuchafuka kwa hali ya hewa kulikosababishwa na upepo mkali unaovuma ziwani, meli hiyo imeshindwa kuwasili kwa muda mwafaka na kuchukua takriban saa 5 kutia nanga. Majira ya alfajiri nimeshuhudia baadhi ya wafanyakazi wanaobeba mizigo ya abiria wakiendelea kupiga soga kuisubiri meli hiyo, na kadri muda ulivyokuwa ukienda mbele ndivyo baadhi ya watu waliofika kuwapokea abiria katika bandari hiyo walionekana kuondoka, huku kila mmoja akionyesha hali ya kukata tamaa na wasiwasi, ambapo ilinilazimu kumtafuta kaimu meneja wa bandari ya Bukoba Ramadhani Ngogo ili kujua kiini cha sintofahamu hiyo.
Meli iliingia hapa kwenye mida ya saa 11 hivi. Kwa hiyo wakati wa meli ikiingia, kabla hajaingia, tunafanya nao mawasiliano, muona, kuwaelekeza sehemu ya kupaki pamoja na taratibu zote. Kwa hiyo walipoingia, baada ya kufanya nao mawasiliano, waliokuwa wanakaribia kuingia kwa ajili ya kubeba, hali ya hewa hali ikabadilika, kwa kuna upepo wakashindwa kupaki, ikabidi warudi walishindwa, ikabidi warudi maeneo ya kisiwa cha Msila kule. Kwa maana hiyo, hicho ndio kilichotokea. Kwa hiyo kilichosababisha ni mabadiliko ya hali ya hewa ghafla.
Mnamo majira ya saa 5 asubuhi, baada ya hali ya hewa kutulia, ndipo MV Serengeti ikawasili na baadhi ya abiria waliokuwemo wakawa na haya ya kusema.
Captain amejitahidi kwa mara ya kwanza, ilikuwa almost nafikiri kitu kama saa 10 kasoro, alijitahidi kuja mpaka bandarini, lakini akashindwa kuingia, ikamlazimu sasa arudi, akaenda ng'ambo almost kama kilomita 1 akaipaki, lakini bado upepo ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo baadaye amejitahidi tena kurudi, ndio kama unavyoona tumeweza kupaki, lakini katika hali ngumu, hali mbaya sana.
Tunamshukuru sana nahodha na wasaidizi wake kwa jinsi walivyoweza kujitahidi. Na katika hali hii kila mmoja alikuwa anajaribu kuangalia kulikoni. Sikuona mtu anaulizia maboya, isipokuwa wafanyakazi walikuwa wanajaribu kuambia watu watulie katika nafasi zao. Na hii wanasema ni nyakati hizi za kuanzia June, Julai, August, kunakuwa na kama kipupwe hivi.
Nahodha wa meli hiyo Bembele Samson anaelezea namna alivyokabiliana na hali hiyo mbaya ya hewa na kisha kufanikisha kuwafikisha salama wasalimini abiria pamoja na mizigo yao.
Tuliahirisha kuingia bandarini, tukaenda karibu na kisiwa, tukatia nanga mpaka tulipoona angalau kidogo umepungua, ndio tukapata nafasi ya kusogea na kuingia bandarini.
Meli ya MV Serengeti ilichukua nafasi ya meli iliyokuwepo ya MV Victoria ambayo ilipumzishwa kwa ajili ya kufanyiwa matengenezo toka mwezi Mei mwaka huu, na hii ni mara yake ya kwanza kupata dhoruba kama hii toka ianze kusafirisha abiria kutoka Mwanza hadi Bukoba. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.